Wakati nini iko naendelea ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Batu biko naniuliza, oh, si utuambie, tunasikia Kamerhe anakimbia, oh, anadémissionner. Info ya Kamerhe hayakuwa claire. Ni kweli iko France sai, lakini hatuyajua kama amedémissionner, amekimbia wala amefanya nini. Sasa ni nguvu kutangaza habari ya bongo. Inaombaka mutu aseme vitu venye biko na fact. Unasema kitu, asema hiki kitu kiko na fact, na batu bana vérifier, banaona kama ni kweli kitu kiko na fact. Sasa kusema tu mtu anasikia mtu alisema oh, anakimbia, oh, alidémissionner mara moya, na sie tuanze kusema habari ya bongo, donc ni nguvu kidogo, lakini tuko na vérifier ukweli wenye tutaona na sie tunjo wenye tutasema tu. Kavumu, Kavumu moto inawaka. Kavumu maana yake kuko vita depuis jana mpaka leo, vita kabisa, bazalendo na M23, mambo iko mubaya sana. Hali ya Kavumu ni masasi tu, ni masasi na population bako nakimbia kimbia, manake shida ilishakuwa Nord Kivu na Sud Kivu ni kukimbia kimbia. Leo munakimbia hapa, masasi inalia, munabeba tena mizigo, munaenda hapa, masasi inalia, munabeba tena mizigo, munaenda hapa, masasi inalia. Manake ilishakuwa ni shida, ilishakuwa ni shida. Siku zinapita, nimeona batu benye balikuwa navuka Ruzizi benye biko naenda Bujumbura, hakuna mutumbu. Batu biko navula manguo, banaingia mubahari, bananager, bakufa bako nakufa juu ba nini bavuke Burundi, juu Burundi kuko wakati nye ilikatalaka batu basikuwa navuka tena. Sasa iliomba batu wako napita njia ya poripori bavuke Burundi. Sasa kukakuwa batu benye bonjo biko nasaidia kufunga batu kumigongo kuanza kunager, ifo kuwa na balipa, unamulipa anafunga batu kumukongo ananager, lakini marisques imekuwa mingi juu bakufa balikufa mwa ile Ruzizi. Vraiment Mungu asaidie nchi yetu. Wazalendo wa Janvier Karairi kule chefferie ya Bwito Rutshuru banaendelea kupata victoire kuma village mbalimbali. Bamefanya ingine mitingi, bako nasema kama si hatukuya kudéfendre territoire moya tu, lakini tuko na défendre nation yetu mzima. Tutaendelea polepole pamoja na Mungu, Mungu atatuwezesha kwa kuwa hii nchi ni yetu. Donc bwana amesema vya mingi, inaomba ufate nawaza video zake ziko natembea kuma groupe ya WhatsApp, utaiona. Bravo. Kule ndugu yetu mwenyewe aliprotester jana na foto ya Tshisekedi, mpaka hivi hayajulikana wapi balimbeba. Vraiment tumwombee Mungu juu tusisikie banamuua, paske tuko na bakombozi benyewe bo banauaka tu, abachezeshake balikia bagomboa na biko nakuwa na baua kila siku. Mutu usiseme. Unaona hii butumwa hii njo butumwa yenyewe Baisraeli balikuwa amo Misri. Unaona batu habana makosa lakini abako libre, biko na bafanyia vitu vyenyewe vya kushangaza. C'est pourquoi tulifanya ile video ya jana kuonesha batu kama hivi vitu hivi bitakuwa na mwanzo na mwisho wake, kwa sababu Mungu wakati anasimamaka kumwisho anakoyaka kutosha machozi ya batu na kukamata mabaya hii yenyewe nyie ba innocents muko na subir mabaya yenyewe hamukuipanga, mabaya yenye hamujue kwenye inatoka. Ile mabaya ile Mungu anaibebaka anairudishia benye nayo. Hasa benye nayo wakati mabaya inabarudilia banaliaka sana, banaliaka sana kuonesha kama banaonewa, banaliaka sana kuonesha kama abotunjo benye biko na mateso ya mingi, banasahabu mabaya yenye balikuwa biko nafanyia bengine jana, lakini bo banaona yenye na bapata leo njo inakuwa grave kushindia yenye bo balitendeana jana. Njo tabia ya mtu wa mwenyeko na donc mtu muuaji, mtu mubaya. Mtu mubaya anatendeanaka mabaya, lakini yeye akipatikana na shida analiaka sana sana sana, analia sana, maana yake anaomboleza sana kuonesha kama ametendewa vibaya, lakini anasababu mabaya yenye iko natendeana jana. Ndugu yangu, ile kamera yetu njoi iko Sony A7 IV, njo ile kamera. Sasa kubenye baliniambia batatusaidia tupate kamera venye viko États-Unis, naomba muangalie bei pale, lakini kama bei itakuwa juu sana, basi tusaidiane kidogo kidogo, Tununue kamera tuendeleshe kazi ya kutetea nchi, tusipotee mu mitandao, juu tukipotea mu mitandao munajua gisi benzetu Banyarwanda bonjo balituatake ndani ya nchi yetu, lakini bako na mitandao, bako na maplateforme za mingi za mingi za mingi, na bana convaincre bakongole fulani kubasikia na kuitika ile bongo yao. Njo ile tusaidiane tupate kamera banduku, tuendeleshe kazi, na kuko numéro tuko na négocier kwenye tutainunulia. Najua kabisa kama hakutakuwa mtu mwenyewe iko na uwezo wa kutununulia hii kamera, tutachanga changa tununue hii kamera. Sasa tutatia numéro ya mtu mwenyewe atatununulia hayo, juu yeye anajua ana iko kwenyewe iko comme ça. Mwenye atakweko na kidogo anaituma direct kwa ile namba, banatununulia hayo. Siku itafika tutabaonesha gisi tunaanza nayo kazi, itakuwa baraka kwa ajili ya nchi yetu. Ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kuingia ama kupitia kwa hii chaîne yetu, kuma video zetu, naomba ujiabonner kwa hii QR code yenye uko naona hapa. Fungula tu kamera yako ya telefone, uscanner kwa hii QR code, itakufikisha ku chaîne. Unaandika tu pale Congo Info 75 na utajiabonner direct, utajiabonner direct bila kusumbuka tena. Ama unaweza enda YouTube unaandika tu Congo Info 75, utapata chaîne, unajiabonner. Sababu hapa tuko ku New Congo app, tuko nafanya maplatforme ya mingi na sie tuendelee kuattaquer, sababu nilibambia Rwanda bako na système moya yenye banaita Rwanda Online Defense Force. Rwanda Online Defense Force. Hii Rwanda Online Defense Force ni pesa zenye bako natia kila mwenyewe banaona iko hata na 10,000 mu TikTok, banampatia pesa. Comme ça bo banamwambia benye atakuwa nasema. Manake kila mwenye anaanzia 10,000 kupanda, hata TikTok, hata Facebook, hata YouTube, bana mwanga banaroze pesa comme ça banakuwa nafanya zile propagande zabo za kuitikisha, banawapatia nini? Banawapatia morale, banakuwa biko na bambia kila ukweli yenye itatokea Kongo, nyie munasema hivi, donc munapindua, muoneshe kama ni bongo. Hata Kongo bakita kupanga vitu vya mzuri, mwe muoneshe kama ni bongo, manake kuogopesha bakongole juu bakongole baone kama Rwanda iko tu ya ajabu, Rwanda iko na nguvu ya ajabu. Bako pia na magrupe ya mawhatsapp banafanyaka affaire kitokea, banakwaka na mavoice za mingi, bana rekodi rekodi, manake bako naonesha kama Rwanda ni ya ajabu. Sasa sie pia hatuwezi kunyamaza kimya, tunapasha na sie nani kutembelea mwa ile ile système yenye bo balitengeneza, na sie tutafanya vile vile kwenye huko. Ukifanya hata comment itasaidia, sababu wakati banafanyaka sondage banendaka naangalia muzile machaînes za bakongole za bapatriotes, basikie vitu gani vyenyewe batu biko nasema. Nawaza ukienda hata ku France 24 utaona bako na nini, bako na expliquer, bako na publier ma sondage, zile sondage bako nazitafuta TikTok, YouTube, Facebook na mafasi zingine na Twitter. Uende tu mu France 24 ulombe sondage kuhusu vita ya Kongo, utaona. Sasa hii vita tuko naipigana sie bote, sie tunasema, we una comment, donc tunasaidiana, sababu mutu moya hawezi kuweza. Ni sie bote bazalendo, bapatriotes ya Kongo, bakongole bote benye abataki hii vita yenye banatuletea, yenye sie hatukubaitaka na hatukubalazimisha bakuye. Sie bote njo tuko napigana hii vita. Haiko lazima sie bote tubebe bunduki, paske bazalendo bako napigana, FARDC ile ya kweli bako napigana. Sie tuko mitandao comme ça kuneutraliser ile bongo ya Banyarwanda yenye biko na intimider nayo, parce uko naona biko na convaincre même intellectuel wa Kongo anaona tu ka video ka Munyarwanda anasema mabongo, naye anakamata kale ka video, un intellectuel naye anaenda kudanganya nao batu. Wakati batamuonesha vérité, unaona ananyamaza. Wakati mwingine anaanza kubisha, anapinga vérité, anaitika uongo. Njo shida yenye tuko nayo sasa. Tusaidiane, tusipotee mu maplateforme, tuendelee, tuendelee na tuendelee. Bo banaongea byabo na sisi tunaongea, banaongea bongo na sisi tunaongea kuvunja ile bongo.
Njo maana tusaidiane tupate ile kamera tuendeleshe kazi. Uvira basoda mbili bameuana. Soda moja ni lieutenant alipika mwenzake soda masasi akakufa. Sasa wakati population iliona anaua mwenzake, population ilimurapide direct na bakamuneutralize nabo. Donc population ikaua ule lieutenant sababu ule lieutenant ameua soda mwenzake. Ilikuwa samedi le 5 juillet 2025 pale Uvira. Donc ilikuwa ni kapiteni samani, ilikuwa ni kapiteni njo mwenye alipiga soda mwingine masasi. Wakati ukapiteni alipiga soda mwingine masasi, population haikupenda vile, njo mara moja population ilifata ule kapiteni bakamukamata nabo bakamu ravager pale majiwe nini, njo bakamuua pale Kavimvira Uvira. Sababu wakati huyu kapiteni alipiga ule soda masasi, ule soda akaanguka, huyu kapiteni akaanza kukimbia. Wakati alikimbia akakutana na muzalendo, kisha muzalendo anaambia ulisha uana, simama. Sasa hakupenda kusimama, njo kwenyewe purukushani yake yeye na population ilianzia pale. Muzalendo akamudésarmer, akamutosha bunduki, sababu kapiteni alikuwa mu tenue civile na alikuwa na bunduki. Njo muzalendo akamudésarmer, akatosha ile bunduki. Ile kumutosha tu bunduki, population haikungoya, njo ilianza naye majiwe majiwe majiwe, maake mwaya kukataza ilikuwa haiko mpaka kapiteni akafa nini, akakufa pale Kavimvira Uvira. Sasa kufatana na mainformation zenye ziko natembea pale Uvira, banasema kama kapiteni na solda mwenzake balifia bibi na munayoa banani basoda kubabibi e bwana, banapenda babibi sana, na anaweza kukuua juu ya mwanamke, manake bila hata kuuliza. Manake hii njo habari yenyewe batu benye balikuwa pale banatu informer kama balifia ni bibi, lakini tukingali na vérifier tuone kama ni nini. Sasa mimi niko nakwambia ujue bitu venye biliendelea pale gisi bale basoda baliuana, sababu bongo pia inaanza kutembea juu siku masasi ilikuwa iko nalia, batu balianza kusema bongo, oh, M23 inaingia Muvira, oh, hivi na hivi. Donc tunisha bambia hapa kama kazi ya media ya Rwanda, bakisikia ka information hivi banatembezaka bongo, manake bongo mpaka nyembe nye mtajiona babure, mtasema kama hapa basi, maana kuogopesha batu. Sasa mie shauri yangu kwa aba basoda benyewe biko nakuwa nafia babibi juu ya kufia tu bibi, munapigana masasi, munauana, ni vitu wenye haiko vitu vya mzuri, sababu tunasikia kama huyu bibi amekuwa aisha zala na usoda, lakini huyu kapiteni akakuwa kupenda bibi wa batu mwenyewe alishazala na usolda. Unaona kama pale haiko vitu vya mzuri, na kapiteni hakupenda. Kwa nini soda anamuuliza kuhusu bibi yake? So, bibi ni wa usolda wa chini. Sasa kapiteni alipendana na bibi wa batu wa solda wake, donc tuseme wa solda wa chini, atujue kama alikuwa na grade gani juu benye bametufikishia habari habayatuambia. Njo kapiteni hakupenda soda amuulize kwa nini njo mara moja akampiga masasi. Donc baka discuter pale, après ma discussion kapiteni hakupenda vile anapiga mtu masasi. Donc haiko bien wakati huyu solda amesha zala na huyu bibi. Sasa kapiteni anapiga masasi bwana wa bibi, amepiga masasi baba wa batoto. Huyu soda anaacha bibi na batoto yake juu ya bujinga kama busharati ya huyu kapiteni, inaomba amuue huyu solda. Sasa hapa kwenye anamuua huyu solda, batoto ya huyu solda banabakia bayatima. Kwa nini? Wakati hizi maarmes ziko juu ya kupigana na baadui, na baadui yetu ni Banyarwanda. Nyie peke tena sasa munaanza kupigana, mnaanza kualerter mungini, wakati batu ya Uvira, batu ya Sud Kivu na Nord Kivu tunachoka masasi, tulishachoka habari ya masasi, tulishachoka habari ya kuwa naonaka tu damu kila siku, damu inakuwa sa vile njo mai, hata mai iko na valeur, wakati damu ya mutu ni kitu kya valeur sana, ni kitu kenyewe akipashe kuwa naonekana tu vile tu saa yote kumwanga damu, damu ya mutu kuna valeur. Sasa ni kitu kenye kabisa kinahuzunisha. Arme iko juu ya kupigana na adui, haiko tena juu ya kupigana sie peke kusie peke, juu mulifia bibi munapigana. Na hawa bibi wengine wenyewe unakuwa kuko ndani ya bunyumba, unaenda créer ma problèmes, unakuwa natoka na mtu mwingine, haujue tabia ya bwana yako, haujue tabia ya ule mtu pia mwenye uko naenda kukutana naye iko je. Imagine Olie bwana wa huyu bibi njo amuue kapiteni, juu kapiteni alitoka na bibi yake. Kapiteni sasa njo anaua huyu bwana, huyu soda mwingine, wakati huyu soda mwingine njo bwana wa huyu bibi. Unaona kama ni vitu vyenyewe haiko vizuri. Batu wanapasha kuchanger mentalité. Hawa soda soda bakuwa na kunywa kunywa mapombe, mabangi, haiko basoda ba mzuri. Na unajua Uvira bako na système moya, parce que ni population yenye ilishasikia masasi siku mingi, miaka mingi, balishachoka. Uvira balishakasema ukiuana tu ba, nao bakikukamata banakuua tu. Njo principe ya Uvira. Donc ukiuana tu bakikukamata nabo ni kukuua pale pale. Abachungake kusema oh, polisi ikuye, oh, hakuna. Uwe soldat, uwe nani, ukiuana tu hivi mbele ya batu ya Uvira, na we banakuuaka pale pale. Njo tabia ya batu ya Uvira. Sasa basoda yetu baache kuwa naingia mwema bujinga ya hivi. Na Uvira batu banajiinquiéter sana sababu basoda benye balikuya kutoka Kalemi, bile bikosi benye bilitoka Kalemi, tenue yenye bako na vala ni tenue yenyewe inafanana hii ya M23, hii ya verte yenye ina tache tache. Sasa Uvira bamejiinquiéter sana, bamekuwa naita même bakubwa mu niveau national kule kubambia ni biaye njo biko napita hapa, sababu hatutajua ennemi ni nani na mwenye haiko ennemi ni nani. Kwa nini basoda benye banakuya banavala tenue ya kufanana na ba ennemi? Njo inquiétude ya batu ya Uvira ile. Sasa mi nawaza batu ya Uvira ni kweli haiko mzuri. FARDC ilipasha kuya na tenue ingine, lakini atuye politique ya armée ya Kongo yetu ni aye, kwa nini banatumia ile tenue? Na mi najua hii tenue ni tenue ya FARDC ya zamani, ni tenue ya FARDC ya zamani. Awa ba M23 bamekuwa njo na igaiga, bakiona FARDC na vala hii nao banatafuta ile ile banavala, bakiona FARDC na vala hii nao banatafuta ile ile banavala. Yote hii biko natafuta ni kusemer tu confusion mubatu na kuingiza confusion mubenye basoda. Donc basoda banaweza kuwa hapa banaona batu banakuya bakufanana nabo, banawazia kama ni bamoya, mwisho bataka banaingia mu embuscade. Njo système yenye Rwanda inafanyaka ile, naona. Lakini sasa ni kweli yenye batu ya Uvira banasema bakubwa banapasha kutafuta solution juu ya hii kitu, comme ça confusion isikuwe, sababu hii siku yote ba M23 bako navala bitenue vya vile vile. Muliona benye balikia mubato bako navala bitenue vya vile vile, kisha na hawa betu bako navala bitenue vya vile vile, lakini hii ya hawa betu iko na différence kidogo mu mabeka, njo différence yayo iko hivi. Hawa M23 ni bie balishona shona tu hapa, sijua walibishona kama ni hapa Kigali, kama ni Ruhengeri, kama ni wapi, balibishona shona biko biko tu, rangi tu njo inafanana. So batu ya Uvira bako na sheria ya kujiinquiéter sababu bitenue binafanana. Ke selon information yenyewe tumepata Uvira, banasema kama bakubwa balisikia na bametuma tenue zingine immédiate na bameanza kubadilisha, sababu batu ya Uvira baliona kama kuko trahison inawezekana. Bakubwa benye balituma basoda na hizi matenue, parce que hizi matenue njo zenye balikuwa nafanyia formation kwenye balikuwa biko najifunza mafunzo ya kijeshi. Wakati balitoka kule bakabapatia tu za mupya kwa hizi hizi bakakuya nazo, lakini sasa information inaonesha kama bakubwa balisikia na tayari bameanza kutuma tenue zingine za FARDC bientôt. Batabatosha vile bya verte, batapata zizi za tache tache. Donc unaona sasa FARDC leo eloko ya makasi iko ni tic tac. Bakubwa balipata habari na bakubwa wanaréagir pale pale, tenue za zingine za mpya zinakuya na bameanza kubadilisha vile, njo inchi inapasha kutembea. Nyumba ililungula Bukavu, vraiment nilisikia huzuni kuona gisi bale batoto wote watatu balilungulia munyumba. Vraiment haikukuwa kitu kizuri kabisa. Manyumba zililungula za mingi sana Bukavu, kwe banaita kama ku axe Mbeke, nyumba zililungula kabisa na mali mingi imepotea na batu bamekufa vile vile. Lakini kitu kinanihuzunisha ni kuona wale watoto watatu bote balikufa, nakosa kama hakukuwa hata batu bakufanya hata intervention batosha hata mumoya hata bawili basi, lakini ile familia inapotea tu vile. Basi Mungu ailaze mahali pema na abatie moyo bandugu benye bamebakia.